Hujambo mtazamaji, karibu katika kituo chetu cha Mashariki TV. Hivi sasa mimi naitwa Kenneth Muturema, ukipenda mwite Sultan Gardesh Barden Sasha. Kwa watazamaji wetu walio katika wanaotazama katika runinga ya Mashariki TV, hivi tunaomba kukuuliza ya kwamba labda wangetaka kujua, je, uaminifu ukishavunjika katika mahusiano, je, unaweza rekebishika ama hauwezi rekebishika? Mashauri yako kwa mtazamaji.
Unaweza rekebikisha kama huyo mwenzako yuataka, lakini kama ataki haiwezi, kwa sababu ndoa ni kusikizana, relationship ni kusikizana. So ukiona huyo ako ile side ataki story, nasema tu acha iende, lakini inaweza kama mko ready kucommunicate na mtu wako, kama mtu wako ako ready kucommunicate, as long as anajua ndio ako na makosa, hata kama mimi ndio niko na makosa, akiniuliza ni hivi na hivi, Juu mostly men don't cheat.
Haya, je, uaminifu ukishavunjika kwenye uhusiano, yani tuseme kama mlikuwa mnaaminiana lakini sasa kwenye uhusiano hamuaminiani tena, hilo linaweza rekebishika ama haliwezi likarekebishika?
Kama ile kitu inaitwa interest imeisha, hiyo ni ngumu kurekebisha kwa sababu interest ndio the most important thing katika uhusiano. So the moment imeisha, haiwezi rekebishika tena. So ni ngumu, ni kukubali matokeo na kuendelea.
Kwa hivyo ni kumaanisha kama interest bado haijaisha, inaweza rekebishika.
Mnaweza rekebisha kwa sababu bado mnapendana.
Je, uaminifu ukishavunjika kwenye uhusiano unaweza rekebishika ama hauwezi rekebishika?
Kwa maoni yangu haiwezi. Maanake kama umwamini mtu tena kuishi naye sasa itakuwa ngumu. Naam.
Na vile uaminifu ukishavunjika kwenye ndoa, je, unaweza rekebishika ama huwezi rekebishika?
Nitasema kwenye ndoa unaweza rekebishika, lakini kwenye mahusiano, uhusiano wengi ni vigumu sana wengine wairekebishe kama mtu amepata replacement, lakini kwenye ndoa inaweza rekebishika.
Kwa hivyo kwenye uhusiano wamaanisha uaminifu ukishavunjika huwezi rekebishika ama unamaanisha nini?
Okay, nitasema yao ikishavunjika ni hivyo, huwezi shona.
Yakishamwagika hayazoleki. Kazi kuntu bingwa Cleophas, Mwenyezi Mungu aliye Mola mteremezi akutakrim takrima mzomzo zilizo namba wazi. Shukrani.